Ni lazima utumie kiti cha enzi cha Yesu ili kuwahukumu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati Yesu anataka kuzaliwa, Biblia inasema malaika walimfuata Mariamu wakamwambia, tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Kumbe kiti cha enzi cha Mungu huwa wanakabidhiwa watumishi.
Amen. Amina.
Wakati Yesu anapelekewa kutolewa taarifa ya mimba, jina lilipelekwa kabisa.
Amen. Amina.
Kumbuka kwamba hapa Mariamu alikuwa hajabeba mimba, bali alipewa taarifa ya kwamba utachukua mimba na huyo mtoto atakayezaliwa jina lake ataitwa Yesu.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Yaani mimba haijaingia, lakini jina limeshaletwa.
Amina. Amen.
Lengo kubwa ni kumkalisha likae kwenye kiti.
Amina. Amen.
Sema amen. Ndio maana kuna siku nilisema katika vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia ni majina.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Jina ni la muhimu kuliko vitu vyote duniani.
Amina.
Jina lako ndio linakueleleza kwamba wewe ni nani.
Amen.
Jina lako ndio limebeba hatima yako.
Amina. Amen.
Jina lako ndio limebeba mafanikio yako.
Amina.
Jina lako ndio limebeba baraka zako.
Amina.
Kama jina lenyewe liko vibaya, ujue mambo yako hayawezi kuwa mazuri.
Ndio. Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Angalia habari za Yohana kabla, wakati anazaliwa, baba yake anataka, ambaye ni Zekaria, alitaka kumpa jina la babu yake, jina la kimizimu.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa ameshamchagua toka tumboni, Zekaria alipigwa ububu, akafungwa kinywa mpaka mtoto amezaliwa, mpaka jina likapatikana.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Jina lilipopatikana ndipo kinywa chake kikafunguliwa, kwa sababu alitaka kumrithisha majina ya kimizimu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Leo hii tunakwama kwa sababu ya majina.
Amina.
Watu wana majina ya babu zao, wana majina ya bibi zao, wana majina ya shangazi.
Amina. Amen. Amina.
Haujui bibi alikuwa nani, haujui babu alikuwa nani, shangazi alikuwa nani.
Ndio. Amina. Amina.
Jina limekufikisha mahali ulipo.
Amen.
Leo lazima uhakikishe jina lako linakombolewa.
Ndio. Amina.
Maandiko yanasema watu ambao majina yao yameoza, marehemu wameshakufa, lakini jina lako bado linaishi kwenye mwili.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Wameoza kaburini, na wewe bado jina unalitumia.
Ndio. Amina.
Manake hata wewe jina lako limeoza.
Ndio. Amina. Yesu, kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina yenye ushindi mahali ulipo.
Amina.